Mdogo wangu, leo nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kukufunda, lakini kikubwa ninachotaka kukwambia ni kuhusiana na masuala ya jikoni, na ndio maana tuko jikoni hapa. Nataka tu nikwambie kitu kimoja, Nandy mdogo wangu, mwanaume tumbo. Nikisema mwanaume tumbo namaanisha mwanaume kula kushiba, lakini mume asiyependa kula. Kila mwanaume anapenda kula, lakini kwa hiyo pamoja na usuperstar wako wote, msanii mkubwa wa Bongo Flava Tanzania, lakini ukampikie mumeo, na ndio maana ya kuolewa. Yaani Billnass sasa hivi hatakiwi tena tukutane naye huko anakula kwenye manani, kwenye mabanda ya chips, sijui kwenye sehemu za chakula siku hizi, sijui kwenye kisinia, sijui kwenye vitu gani. Atoke kabisa, jamani, naondoka naenda kula kwa mke wangu. Yaani jitahidi umpikie mumeo, jitahidi tu wewe unapika mumeo, na asikudanganye mtu. Mapishi kujifunza, mapishi yako mengi. Kwa hiyo inabidi kama hujui vile kupika pika nini, ujitahidi kuuliza, au unaweza ukatafuta hata mimi nitakuelekeza namna gani. Yaani unaweza kuwa unampikia tu mume wako supu tu ya kawaida, yaani supu tu ya nyama ya ng'ombe, lakini ikawa tofauti na supu nyingine zote anazokula. Jinsi wewe ambavyo utakuwa unafanya nini unampikia. Ukisikia mtu anaolewa anaenda kwenye ndoa, mwanamume anakwambia nimeoa sasa hivi sili kwenye vibanda vya mama ntilie, anapikiwa na mkewe. Kwa hiyo jitahidi. Siku una show ukae upike. Sio tena kila siku oh, niko Kigoma na show Nandy Festival, sio niko huu. Tenga muda kwa ajili ya kumpikia mumeo. Hata ukiwa umeondoka umeenda kwenye show akumisi. Jamani, nimemisi chakula cha mke wangu, nimemisi juice ya mke wangu na nini? Yaani hivyo. Ukapike bibi, ukapike, mwanamke jiko.